Unafahamu mtu anaitwa Sospita?
Ndio.
Ni nani?
Sospita ni mimi.
Eh?
Sospita ni mimi.
Ni wewe. Unaitwa Sospita? Oh. Sasa mimi nilikuwa naona kaa pale, lakini naona mikono yako inajaa damu. Nauliza hii damu ni ya nini? Kisha naona mtu anaandika hilo jina Sospita kwenye kiganja cha mkono wako. Sawa?
Ndio.
Baada ya kuandika anachukua damu, lakini damu anayoichukua sio iliyoko mikononi mwako, ni damu ya ng'ombe. Baada ya hapo, hiyo damu anaichukua anaipeleka juu ya mlima, na kwenye ule mlima anachimbia hilo jina lako chini ya shimo, alafu analifukia. Baada ya kulifukia, anasema hautafanya biashara yeyote inayohusiana na nyama. Uliwahi biashara ya nyama?
Ndo kazi yangu.
Eh?
Ndo kazi ninayofanya.
Ndio kazi unaoifanya. Oho. Ndio maana mikono yako inajaa damu. Maana wewe unachinja, unakatakata nyama unauza.
Ndio.
Sasa kule mlimani kule kuna mtu mwingine na yeye namuona anazikwa jina lake hapo. Lakini hili jina silielewi vizuri. Ni kama Donald, kama Leonard, silielewi vizuri. Unafahamu mtu Leonard ama Donald?
Hapana.
Kuna mtu anazikwa hapo, sawa?
Ndio.
Lakini huyu mtu hayuko Tanzania, yuko Nairobi. Na wewe ukiita unamuita baba.
Babangu ndio yupo Nairobi.
Eh?
Babangu yupo Nairobi.
Babako ni mtu wa Nairobi. Hilo jina ambalo silielewi vizuri, lakini mbele yake naona linaandikwa Onyango.
Onyango ni babu yangu.
Babu yako.
Ndio.
Baba yako anaitwa nani?
Babangu anaitwa Eliud Onyango.
Eh?
Eliud Onyango.
Eliudi Benado. Eh?
Eliud Onyango.
Eliudi Onyango.
Ndio.
Sasa hiyo baba yako na yeye amezikwa hapo, na huyu mtu anakataa. Baba yako anakataliwa asiwahi kufanikiwa. Na ndio maana wewe na yeye mara nyingi sana inakuwa ni changamoto. Maisha unayoishi huyaelewi. Wewe mwenyewe unauza nyama, lakini maisha unayoishi huyaelewi. Ni uongo ama ukweli?
Kweli.
Sasa jinsi umefika hapa, nimeona jina lako linachomoka juu ya mlima.
Amen.
Alafu Mungu analipaka mafuta.
Kwa jina la Yesu.
Alafu anaachilia nguvu juu yako.
Yes.
Na hiyo nguvu juu yako inaenda kukufanya kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Miaka mitatu ijayo utakuwa unafuata ng'ombe vijijini, utachinja ng'ombe wengi, na utakuwa na bucha zako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hautakuwa mfanyakazi wa watu.
Kwa jina la Yesu.
Neema ile inashuka juu yako. 1, 2, 3.